Vipi mambo? Masela vipi mambo? Masista du vipi mambo? Semen bas vipi mambo? Eh bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa au mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
To have you all here today to join us on this occasion of launching our product, which you can see here before me, which is our television kit, which provides power as well as digital entertainment and as well as a smartphone, a 4G smartphone complete with data connectivity. Trend Solar has worked tirelessly over the last few years in creating the best of UK innovation and deployed several hundred systems during a pilot in Tanzania. The response has been rather overwhelming, and as a result of that, we're now pleased to announce the launch of the TR140 television kit. As you may know, the population of Tanzania is ever increasing. You have 65 million people, of which there are 11 million households, and only a 20% penetration rate of access to television. Hopefully, with the launch of Trend Solar's TV kit, we'll like to change that statistic in enabling rural households to enjoy digital content in the comfort of their own homes, as well as having access to clean power, and most of all, access to the internet, which we all take for granted, and connect them to the wider world. So without further ado, I'd like to hand you over to a short presentation which we've prepared, which hopefully will give you more of an insight into how the product's been used in the field. Thank you.
Yaani nilikuwa natumia tu taa tu ya kibatari. Kibatari kwa kweli madhara yake ni moshi, maana mpaka hata kifua nilikuwa najisikia sikia kwa kama afya yangu sio nzuri, nilikuwa nakohoa kohoa kutokana na moshi wa kibatari. Kwa kweli tokea nimeanza kutumia sola nashukuru sana, imebadilisha sana kimaisha. Mwanga wake yaani napata mwanga mzuri tu. Kwa hata katika maeneo yangu inaimarika, hata masuala ya wizi yani kidogo inakuwa kama inakimbiza kimbiza, na watoto pia hawapati tena shida ya kusoma, wanajisomea tu vizuri kupitia sola. Sasa hivi naangalia taarifa habari katika TV, mpira, watoto wangu wanapenda, wavulana wakubwa wakubwa wanapenda sana kuangalia mpira, wanaangalia mpira. Kiukweli kabla sijaanza kutumia sola nilikuwa napata shida sana. Nilikuwa na hata simu pia nilikuwa nataka kutumia mpaka nitoke hapa niende Bagamoyo mjini ndio niende nikachaji simu. Kuchaji simu natumia shilingi 300, na ukichukua pia nauli ya kwenda shilingi 400, kurudi 400, kwa hiyo 800 na ile 300 kama shilingi 1100 hivi. Na saa ingine unajua tena matumizi pia ya simu saa ingine yanakuwa mengi, chaji mara imekwisha, unabidi baada ya labda siku 3 tena uende tena ukachaji. Kwa kweli sasa hivi nimenufaika sana, sitaki tena shida ile ya kwenda kuchaji simu, nachaji nyumbani kwangu. Wakala alipokuja nyumbani kwangu kunitembelea, alikuja na sola panel, beti, taa 4, tochi, simu pamoja na TV na dishi na Star Times. Pesa ambazo nilizokuwa nazitumia kwa gharama zingine ambazo za nyuma nimeweza kuzisevu na kuongeza bidhaa nyingine. Hata hivi wateja wangu wananiletea simu napata kuchaji. Kwa hiyo pia kuna faida fulani pia mimi napata kupitia sola. Duka langu nilikuwa nafunga nyuma, nilikuwa nafunga mapema sana, lakini sasa angalau nafunga kuanzia saa 3 kwa sababu nina taa ya sola. Simu ya Trend ni aina ya 4G ambayo inakuja na laini yake ya Airtel pamoja na bando la internet la kila mwezi. Kwa kweli simu imenisaidia sana, imenisaidia kuwasiliana na ndugu zangu, marafiki zangu pamoja na wateja wangu kuwatumia bidhaa kupitia WhatsApp, Instagram. Pia kwa watoto wamejifunza mengi kupitia Soma App ambayo ipo kwenye simu.
Bwana, karibuni sana. Kama mlivyoambiwa, kwa majina naitwa Romanus Yaule, nipo kwenye idara ya Technical, ambapo katika bidhaa hizi za Trend Solar kuna hivi vitu ambavyo unaweza kuviona hapa. Unajua, kwa sasa dunia nzima imebadilika kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia. Kutokana na mabadiliko hayo ya kiteknolojia, wananchi wengi hasa wa vijijini wanashindwa kuweza kupata mabadiliko haya ambayo yanaboresha maisha yao. Hivyo kupitia Trend Solar tunamwezesha mwananchi mmoja mmoja mahali popote alipo akapata mabadiliko makubwa katika maisha yake kwa kumiliki umeme wa sola wenye bei ndogo zaidi, lakini vile vile kupata vitu kama hivi ambavyo unaweza ukaviona. Mbele yetu kuna bidhaa kama unavyoweza kuziona, kuna solar panel pale ambayo ni ya watts 40. Ile solar panel ya watts 40 inasukumwa na betri ya kisasa ambayo ni smart, unaiona hapa chini. Vile vile kwenye package yetu tunakupa pamoja na TV ambayo ni mwangaza mzuri sana kutoka Star Times, pamoja na dishi la Star Times ambayo ni satellite dishi. Vile vile kwa wateja wetu tunakuwa tunawapa simu ya kisasa ambayo ni ya smart. Simu hii ina uwezo mkubwa sana wa internet kwa wateja wetu, na kama mnavyoweza kufahamu kwamba wateja wetu wengi sana wa vijijini sio watumiaji wazuri sana wa huduma za internet kupitia simu za kisasa. Kwa hiyo sisi kama Trend Solar tunatumia muda mwingi sana kuelimisha wananchi na wateja wetu hasa wa vijijini kuweza kutumia simu hizi za smart ili waweze kutumia, waweze kuboresha maisha yao, lakini pia kupata taarifa mbalimbali kupitia huduma za internet. Kupitia simu hii ya Trend Solar. Simu hii ya Trend Solar ambayo ni ya smartphone imedisainiwa, lakini pia tunawapa wateja wetu bando la bure la internet kila mwezi ndani ya mwaka mzima.
On behalf of Trend Solar and all the representatives on the panel today, it gives me great pleasure to welcome you to this launch of the next generation of solar power solutions for rural African communities. An astounding 240 million people in sub-Saharan Africa live off-grid. They don't have access to energy. And while 85% of sub-Saharan Africa's population don't have access to energy, more than 90% of them do have access to a basic mobile phone. And as we saw from the video, the lady told us, I have a mobile phone, I don't have access to energy, I have to travel, I have to spend money and time traveling to the town in order to charge my phone. And although access to mobile phones is growing at a phenomenal pace, as we've also heard, access to the internet remains slower in growth. And as we all know, connectivity is key to success in today's world. Connecting people and markets is not only what helps communities to grow, but it also enables countries to develop and to flourish. In Tanzania, the distances involved in connecting communities are vast because communities are spread out. But gone are the days when big infrastructure was built for the few. Today's innovation, such as what we're seeing here from Trend Solar, means that countries like Tanzania can leapfrog the old technologies and can overcome the infrastructure divide. Why can't an entrepreneur live in rural Tanzania but sell their ideas globally? Why can't a child in a small village on the shores of Lake Tanganyika access education in the same way a child in Dar es Salaam would? And that's why I'm delighted to be here today to launch Trend Solar's approach, which, as we've heard, is a world first. A pay-as-you-go solar home system, a system which combines a smartphone, mobile data, and a home electricity generating system all in one box. In other words, connectivity. And it's an affordable solution, not only to generate power at home, but to provide access to the world. Ladies and gentlemen, this creates opportunities. It creates access to information, be it for health, be it for education, or to access crop prices, for example. And this will help create entrepreneurs. Green power and smart technology, what a powerful innovation and combination. Already, Trend Solar has done lots of work to test its products, as we've heard about, with those communities who live off-grid. And I believe that after today, many more people will be able to access the technology.
And it's not just about digital technology, it's about changing lives. I thought the video was really powerful. It showed just how providing access to this kind of technology can transform lives. It can provide access to power so children can do their schoolwork after dark. It means businesses can stay open for longer. And it also means that women can feel safer. They have better lighting around their home and they're able to contact people if they have a phone to contact people if they need to. So these are all small things which can make big changes to a day-to-day life. And some of these things are things that we here in the urban cities take for granted. And I'm also really impressed that Trend Solar is supporting women's empowerment more generally. They're training a network of women to lead its work on sales, on installation, and on customer support. That's bringing jobs and incomes to a new generation of women. And furthermore, today's event is marking a significant partnership between Trend Solar and Star Times. Star Times, as you know, is the largest pay TV company operating in Africa. And this partnership will enable Trend Solar's customers access digital content on satellite TV and via the Star Times mobile app. I'm sure this is an attractive proposition. We saw on the video the lady was saying her children were able to watch the football. That's particularly important at the moment, given the World Cup is going on. And I just really hope actually that the technology includes a way to help England get to the final and to win the World Cup. It would be a real success. So why am I here today? Well, as we've heard, Trend Solar's founders are British. I'm extremely proud to be here today to demonstrate the ability of UK innovation to transform lives and to demonstrate that new technology can really make a difference here in Tanzania. I support Tanzania's desire to meet middle-income country status and achieve industrialization by 2025. And for this to succeed, it needs innovation. Products and partnerships such as the ones we're seeing here today are just a small step on that journey. So please be inspired by what you've seen here in the room today. Please think about British companies like Trend Solar, who can bring a different approach to business building and to creativity. And if you'd like to find out more about how the UK innovation can support Tanzania's development, please contact my trade team at the High Commission. One of the representatives is here, Godfrey, today. If you have any questions about how we can make innovation great, then please direct them to Godfrey. But more generally, I'm really proud that we're supporting a British company here today. As you know, the UK is the largest investor in Tanzania. British companies pay an estimated 5% of all tax revenues here in Tanzania, and over the years we've created more than 300,000 jobs in Tanzania. I also know that more UK companies would love to do more here in Tanzania, and so the kind of examples that we're seeing here from Trend Solar are a real way to help make more innovation happen. So thank you for inviting me here this morning to help launch this really great innovation, but also the great partnership between Trend Solar and Star Times. I wish you all the best of luck for the future. Thank you.
Her Excellency, British High Commissioner, Sarah Cook, our partner, Trend Solar, and the rest, guests, media, good morning once again. For me, I'll just go straight forward to emphasize in Swahili how does the partnership works in a business position. Kama mlivyoweza kusikia, ubia huu kati ya Trend Solar na Star Times ni ubia wa kipekee. Sisi kama tukiwa mabingwa wa matangazo ya kidigitali Tanzania na Trend Solar wakiwa pia ni kampuni kubwa ya sola hapa, wawekezaji hapa nchini, sisi tukikuletea maudhui, wao wakukuletea umeme. Hii kwetu ni fursa kipekee sana kwa Watanzania. Tunaweza kuona kwamba kuna Watanzania walio wengi ambao wanatamani kupata content au wamemisi content, nikimaanisha content maudhui, lakini leo hii Trend Solar kwa kuungana na sisi kwa kutumia bidhaa yetu ambao Ni Star Times Digital TV. Tunaweza kwenda zile sehemu zote ambazo hazijaweza kufikiwa na umeme wa grid ya taifa. Kwa hiyo kwenye ubia huo au partnership hii, mimi naweza kusema ni kitu kikubwa sana. Tunaweza kuona kwamba hawajaishia hapo. Hii ni kampuni ya kwanza ya sola kuwa na smartphone zao, yani simu janja. Leo hii unaweza ukawa na smartphone, hata yule mtu wa kijijini unaweza ukamtumia WhatsApp akakupata, lakini haya yote yanatokana na partnership ambayo au Trend Solar ambao wameleta kitu cha tofauti. Tulikuwa tunahangaika kwamba vijijini watu wanashindwa kupata elimu, lakini hili ni swala kubwa sana, hata pia fursa kwa serikali, kwa sababu tunaweza kutumia Trend Solar smartphone ambayo vile vile ndani yake kuna Star Times app. Kwa hiyo kwa kutumia Star Times app vile vile tunaweza, serikali inaweza vile vile kuweka maudhui tofauti ya elimu. Kwa mfano elimu ya mazingira, elimu ya unyanyasaji wa watoto, elimu ya afya. Kwa hiyo ni rahisi kuwafikia endapo pale tutapotumia nafasi hii vizuri. Na mimi naweza kusema kwamba hii halijaishia hapo, bali vile vile ukizungumza solar companies, Trend Solar ni kampuni ambayo inakuletea solar kwa bei rahisi, lakini rahisi simaanishi rahisi cheap, lakini affordable kwa kila Mtanzania kuweza kuafford. Kwa hiyo ni sola ya kipekee. Ukiangalia urahisi, ukiangalia na vitu walivyokuletea vya pamoja, haina haja ya kuhangaika. Kwa hiyo Trend Solar wameamua leo hii au tumeamua kwa pamoja kufanya kitu hichi ambacho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi naendelea kuambia Watanzania wote ambao walikuwa na wasiwasi, walikuwa na wazazi wao, ndugu, jamaa ambao wako kule vijijini, walikuwa wanashindwa kujua tutafanyaje. Suluhisho leo hii limepatikana. Trend Solar wakishirikiana na Star Times, suluhisho limepatikana. Na naweza kuambia kwamba wale watu wengi walikuwa na misi, wazee wetu kule vijijini wanamisi kuangalia kombe la dunia, lakini leo hii kombe la dunia linaweza kuwafikia. Na sisi Star Times hatujaishia hapo, si kombe la dunia tu, wanaweza kupata maudhui mengi, maudhui ya watoto, kuna vipindi vingi vya elimu ambavyo viko mule vinavyoelimisha, na vile vile kuna Bundesliga inakuja baada ya kombe la dunia, kuna Serie A, michezo, habari kwa wakati wanaweza kupata. Kwa hiyo mimi naweza kusema kikubwa kwamba Trend Solar na Star Times tunakuletea kitu kikubwa ambacho ni kwa bei rahisi, na nafurahi sana kuwepo mmoja wapo katika kuhudhuria kwenye event hii. Asanteni sana.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.